Pili, naomba nilete salamu za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania kama ambavyo tumemwita. Anawasalimu sana na anawatakia heri katika shughuli yetu hii siku ya leo. Anasema ni shughuli kubwa, ni shughuli tukufu. Anatuombea dua tuendelee kuifanya shughuli hii siku hadi siku kwa ajili ya dunia na akhera yetu sote kwa pamoja. Asanteni sana. Lakini naomba niwapongeze sana sana washiriki wetu wa mashindano haya, mahafidhi wetu al-Quran. Mmeifanya kazi kubwa sana ya kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmehifadhi kitabu hiki sehemu ambapo hakitofutika wala kuchezewa na yeyote. Ni nani asiyejua siku hizi wapo ambao wanajaribu kukichezea kitabu cha Allah kwa kukiandika, kwa kuongeza na kupunguza baadhi ya herufi, kwa kuongeza na kupunguza baadhi ya aya. Hakika ndugu zangu, hongereni sana. Kazi mlioifanya ni njema, ni kazi tukufu, na Allah awalipe jazaa njema, kwani chochote kinachohifadhiwa kwenye kifua cha mwanadamu hakitopotea kamwe. Na mimi nawasisitiza tuendelee kuisoma Qur'an na tuendelee kuishikilia Qur'an kama alivyosema shehe wetu wa mkoa, Qur'ani ni huda linnas, ni kiongozi chetu cha wanadamu wote na wala sio Waislamu peke yake. Kwa hiyo tuendelee kuishika hili. Na niseme tu, alisema msoma risala kwamba wapo washindi na wapo washindwa. Hakuna washindwa, sisi sote ni washindi, kwani ushindi wetu ulianza tangu pale tulipoiweka nia ya kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tuushikamane na ushindi wetu huu, naomba tuendelee kuishi na ushindi wetu huu kwa manufaa mapana ya dunia yetu na akhera yetu. Lakini pongezi nyingi naomba nizielekeze pia kwa majaji wetu wakiongozwa na jaji kiongozi kwa kazi kubwa walioifanya ya kusikiliza kwa makini kupitia ahkamu mbalimbali za Qur'an, za usomaji wa Qur'an, na hatimaye kutupatia mwongozo wa nani ni nani katika washiriki wetu wa leo. Hongereni sana na Allah awalipe jaza njema kwa kazi yenu hii nzuri mlioifanya. Nilipoalikwa nilijiuliza nakuja kusema nini mbele ya mahafidhul Qur'an, kwani najua hafidhul Qur'an maana yake nini, najua wenye elimu maana yake nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema nitafute eneo dogo ndani ya mafundisho yetu ambayo tumepatiwa. Nayo nimeanza kwa aya niliyoisoma mwanzo pale Mwenyezi Mungu aliposema, kuhimidiwa ni kwa Allah aliyeshusha kitabu kwa mja wake kisicho na mapungufu ndani yake. Kuhimidiwa ni kwa Allah. Kitabu kazi yake ni nini? Kitabu tumeambiwa hapa, na hasa kitabu kitukufu cha Allah ni huda linnas, ni uongofu kwa wanadamu, umekuja kutufundisha. Na hapa naomba tushike neno kutufundisha uongofu, ili tuipite njia iliyonyooka, njia ya kuiendea dunia yetu tukiwa salama, lakini njia ya kuiendea akhera yetu tukiwa salama. Katika hili huwa tunaiomba dua ambayo mara nyingi huwa tunasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Rabbana atina fi dunia, inaanza dunia.
Dunia yako itakutengenezea akhera yako njema. Na kitabu kitukufu cha Allah kimeletwa ili sisi wanadamu, kwa sababu ni huda linnas, kiwe ni mwongozo wetu ili tuweze kuitengeneza dunia yetu kwa ajili ya akhera yetu. Tunaiendea akhera yetu kupitia dunia yetu. Na ndipo Mwenyezi Mungu akamnyanyua daraja ya juu sana duniani na akhera mwenye elimu. Mwana chuoni amenyanyuliwa katika daraja ya juu sana, na ndipo aliposema Mwenyezi Mungu, hawawi sawa wenye kujua, wenye kujua ni wenye elimu, hawawi sawa wenye kujua na wasiojua. Na katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote mwenye kupita njia kwa lengo la kutafuta elimu, Allah atamsahilishia njia ya kuelekea peponi. Kwa hiyo elimu ni sehemu ya kuelekea peponi, kwa sababu inakuandaa wewe ili uyaishi maisha kwa kufata kanuni na taratibu ambazo tumeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haikuishia hapo. Hadithi ile ikasema Allah hakika ya malaika huweka mbawa zao kwa mwenye kutafuta elimu hali ya kuridhia anachokifanya. Kwa hiyo hapa tulipo, malaika wameweka mbawa zao kwetu sote tulioko hapa, tumefunikwa na mbawa za malaika. Hii ni daraja ya juu sana ambayo amepatiwa mwenye elimu. Hadithi hii ikatuambia hakika mwenye elimu ambaye tunatambua ni mjuzi anaombewa msamaha na kila kilichopo mbinguni na ardhini, hata samaki baharini humwombea msamaha mwenye elimu. Hakika ni daraja kubwa sana hii, ndugu zangu. Pamoja ni kipi tunafanya, elimu ni nini? Lakini hadithi hii ikaendelea kwa kusema, na ubora wa mwenye elimu kwa Allah ni sawa na ubora wa mwezi dhidi ya nyota nyingine. Kwa hiyo subhanallah, takbir. Ubora wa mwenye elimu ni sawa na sio ubora wa mwenye elimu kwa mwanadamu. Hapana, hadithi inatuambia ubora wa mwenye elimu kwa Allah ni sawa na ubora wa mwezi dhidi ya nyota nyingine. Uchukue mwezi, uweke mwanga wake, iweke nuru yake, alafu iweke na nyota nyingine, sisi sote tunazifahamu. Utofauti ule ndio ubora wa mwenye elimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uliopo kati ya wewe mwenye elimu na wewe usiye na elimu. Kwa hiyo hapa tunachosisitizwa ni kuitafuta elimu popote pale, ni kushikamana na elimu popote pale, ni kushikamana na kitabu cha Allah popote pale. Hii ndiyo thamani ya kazi hii kubwa ambayo mama yetu kipenzi chetu Ummul Khair Abi Aisha Sururu ameifanya hapa leo, na sisi sote tulioko hapa tukahudhuria. Hongereni sana. Wito wangu, tushikamane kwenye kuhakikisha tunaandaa kizazi chenye elimu ambacho ni kizazi bora sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tumesikia. Na hii ina maana kubwa sana mbele ya jamii yetu, kama ambavyo ametoka kusema shehe wetu wa mkoa Dr. Alhadi Musa Salum, elimu hii tunayoitafuta lazima tuitafsiri kwenye matendo yetu. Lazima jamii ione ni nini tunafanya sisi tunaojiita wenye elimu. Matendo yetu yanatija kwa waja wa Allah. Kama ni huduma, basi ilitarajiwa tuitoe huduma hiyo kwa ufanisi wa hali ya juu. Wale ambayo sio katika sisi waige mfano wetu Kwa sababu ya tabia zetu njema, ya utoaji wa aina gani ya huduma tunayoitoa kwa jamii yetu. Hii ni sote kuanzia kwenye familia zetu kwenda kwenye shughuli zetu za kila siku, wale ambao tuko maofisini, wale ambao tunafanya biashara, wale ambao tunatoa huduma za aina yoyote ile, utofauti wetu na wale ambao hawajaishika elimu ukoje. Ni muhimu sana ndugu zangu tukatafakari na tukasafiri katika mwongozo huu mwema ambao tumeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waumini wenzangu, kwa daraja kubwa hii aliyopewa mwenye elimu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wapi basi tunakosea mimi na wewe, hasa wale tunaojiita tuna elimu? Ni wapi tunakosea? Mbona bado jamii yetu imezungukwa na maovu mengi? Je, tumetafsiri elimu yetu tulionayo kwenye matendo yetu? Ukiwasikiliza wananchi wa kawaida wanalalamika juu ya matendo ya wenye elimu. Ukiwasikiliza viongozi wetu wakubwa wa taifa, wa nchi yetu, wanalalamika juu ya matendo ya wenye elimu. Ni kipi hatujakifanya sawa sawa? Na hapa nilipenda sote kwa pamoja tuondoke na aya ambayo imesomwa hapa tulipoambiwa inna fi dhalika alayat liqaumi yatafakkarun. Lazima tutafakari nini tunafanya, wapi tunakosea, kipi tunatakiwa tukirekebishe. Nilipomsikiliza wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipopokea taarifa kutoka kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yote yaliyotajwa kwenye vitabu vile, na jana nilipomsikiliza Rais wa Zanzibar ndugu yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi alipopokea taarifa kutoka kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wote wanalalamika juu ya matendo ya wenye elimu. Je, sisi hatumo sehemu ya hao wanaolalamikiwa? Nini tumekosea? Kipi tufanye? Hakika ni jukumu letu kutafakari kwa pamoja. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Tutaulizwa mimi na wewe, kipi tumefanya? Mimi na wewe mchango wetu ni upi katika haya madhila wanayoyapita Watanzania kwa kalamu zetu? Lakini bila kusahau katika vifaa vichache ambavyo Mwenyezi Mungu ameviapa katika kitabu chake kitukufu ni kalamu, aliposema nun wal qalam wama yasturun. Hakika kalamu inashikwa na asiye na elimu kweli? Kalamu inashikwa na aliye na elimu, ambayo ni mimi na wewe, mimi na washiriki wetu wa leo walioisoma Qur'an. Tunatakiwa tujitafakari kwa kiapo hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuchukue hatua wapi tunataka kuipeleka jamii yetu. Ndugu zangu waumini, nikasema kwa kuwa naongea na akina mama, naongea na wanawake wenzangu, na mama yetu Umul Khair Bi Aisha Sururu ameandaa mashindano haya kwa wanawake. Siku ya leo tunahitimisha fainali. Nikasema nikupongeze mama, kazi hii ni njema. Tunapotafakari maswali haya tunatakiwa turejee. Je, mwanamke huyu ambaye tumeambiwa hapa na ametajwa kwenye kitabu kitukufu, yeye ni mzazi na mlezi wa familia, anaandaliwa sawa sawa? Hongera sana Bi Aisha Sururu, mama yetu, kwa kazi hii njema umeianza wewe, ni jukumu letu kukuunga mkono. Na niseme tu, umesema umekuwa ukialika viongozi hawaji, niwaombee udhuru, yawezekana ni ratiba zinakuwa ngumu, lakini mimi mwanao naahidi kuwa nitaendelea kukuunga mkono kwenye shughuli hii kubwa, kwa sababu ni shughuli muhimu, kwa sababu tukitafakari kwa pamoja, na amesema hapa shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, wanaotakiwa kuirejesha Jamii yetu iondokane na malalamiko na madhila ya jamii yetu ni sisi wanawake, wala sio mwingine yeyote yule. Tuanze kujenga kuanzia ngazi ya familia. Nini namfundisha mtoto wangu? Nini ninamwambia mtoto wangu? Tuijenge familia ambayo ina hofu ya Mungu, ili tuondokane na familia isiyo na hofu ya Mungu. Familia isiyo na hofu ya Mungu, ndugu zangu, ni bomu ambalo likilipuka hakuna wa kulizima kabla halijatuletea madhara. Sasa kwa kuwa tunaona na kuona kwetu ni kwenye malalamiko ya wananchi wetu, ni kuona kwenye malalamiko ya viongozi wetu. Serikali inafanya kazi kubwa, fedha nyingi zinapelekwa ili zikahudumie wananchi, bado zinaharibiwa na wenye elimu. Lazima wanawake tuchukue jukumu la kuilea jamii yenye hofu ya Mungu, jamii inayotambua nini msingi wa elimu. Kwa ndugu zangu, niombe sana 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 tusimame kwa pamoja kukiandaa kizazi kilichochema, kizazi ambacho ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kama ulivyo mwezi ukilinganisha na nyota zake, kizazi chenye elimu sahihi. Sote tunakumbuka haya, hatukupewa bila kuelekezwa, na ndipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhushiwa wahai wa kwanza alioshushiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni soma. Soma, na hakuambiwa soma peke yake, aliambiwa soma kwa jina la Mola wako. Je, sisi tunasoma kwa jina la Mola wetu? Tafsiri yake, kama matendo yetu hayaendani na elimu tulizonazo, hatusomi kwa jina la Mola wetu. Tunasoma kwa ajili ya maslahi yetu ya dunia. Kitabu kitukufu cha Allah tunachokihifadhi leo, ndipo walipochukua wenzetu wakakitafsiri, yakaletwa na yale ya msingi yakaachwa yakafichwa chini ya uvungu. Ni jukumu langu mimi mama na wewe mama, tusimame pamoja, tuiandae jamii yenye hofu ya Mungu, tukifundishe kitabu cha Allah na matendo yetu yatoke ya tafsiri elimu hii sahihi aliyoambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqra bismi rabbik ladhi khalaqa. Hiki ndicho tunachotakiwa kukifanya ndugu zangu. Naombeni tusimame kwa pamoja ili tuweze kuyafikisha hapa, na tukasisitizwa kuitafuta elimu ni faradhi. Maana yake kutafuta elimu ni ibada kwetu sisi. Ndio maana tukaambiwa kitabu ni huda linas, ni kiongozi, ni uongofu kwetu sisi wanadamu. Na tuitafute elimu kwa sababu ni faradhi. Elimu gani inayojibu nini? Kitabu chetu tunachokihifadhi leo kinatafsiriwa vipi nasi tunapoingia kwenye maofisi yetu? Kitabu chetu leo tunachokisoma leo, kitabu chetu leo ambacho tunachokihifadhi tunakiishi vipi kwenye maisha yetu ya kila siku? Naombeni sana sana ili tuweze kusimama kwa pamoja ili tuweze kusoma na tuisome elimu ambayo ni sahihi, kwani tutaweza kufanya mambo yetu katika usahihi wake. Tutajua msingi wa kazi ninayoiomba, tutajua msingi wa kuwahudumia Watanzania, tutajua msingi wa kuishi na majirani zetu, tutajua msingi wa kuilinda nchi yetu, tutajua msingi wa kusimamia umoja wetu na mshikamano wetu. Tutajua msingi wa kusema huyu ni muovu, anafanya moja, mbili, tatu, ili taifa letu liendelee kuwa huru.